Majira ya asubuhi, hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo la Grogan lililoko katika mzunguko wa Globe Cinema. Patashika kati ya maafisa wa polisi na mafundi wa magari wanaohudumu kwenye eneo hili baada ya wahudumu hawa kupata ua limezungushwa katika eneo hili wanalofanyia kazi miaka nenda miaka rudi.
Tumekaa tu tukingojea tuitwe, tujue mambo yetu kuna mradi, tutalipa hiyo damage yetu tulitaka na tujue tutaenda wapi vile tunatolewa hapa. Vile serikali inajua ya kwamba mtu ukikaa mahali more than 10 years inatakana ufikiriwe.
Ni katika mvutano huu ambapo polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwafurusha mafundi ambao waliungana na vijana waliochukua fursa hiyo kuvunja na kuiba mali katika magari.
Angalia. Jameni bwana, unamuumiza bwana. Unamuumiza bwana.
Vijana wawili walikamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Central, huku polisi wakisema kuwa hawataruhusu mafundi hao kuendeleza kazi zao mahala hapo kwa kuwa wana agizo la mahakama la kuwaondoa. Mafundi hao walisema kuwa walikuwa wameahidiwa sehemu nyingine ya kufanyia kazi, lakini sasa wanashangaa kutimuliwa bila ahadi hiyo kutimizwa.
Kwa sasa watu wote wameumia hapa, ni fujo, polisi, tear gas, marisasi, kazi zote za mwananchi wa kawaida ndio wanaumia.
Serikali naomba waende tufanye kazi vile tunafanyaga pole pole.
Ilichukua muda wa saa kadhaa kwa polisi kutuliza rabsha hizo ambazo zililemeza shughuli katika eneo hilo mchana kutwa hii leo na kuzua taharuki jijini. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.